Ziara ya viongozi wa Azimio eneo la Mavoko wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga.
It's not a government work. Not government work.
Ziara hii ilikatizwa ghafla na maafisa wa polisi waliowakataza kufika eneo ambalo ubomoaji umekuwa ukiendelea. Kisa na maana, watahitilafiana na shughuli iliyokuwa ikisimamiwa na polisi.
But at the moment ita interrupt. Ita interrupt, Mheshimiwa Raila. Ita interrupt. Ita interrupt because we know what you, when you start talking, things will start unfolding.
Tuone, we will not address, we will address outside.
We, after clearing the work we are doing, we can allow you to come.
Odinga amewalaumu polisi kwa kutetea kile anadai ni uhalifu.
Ati wanafanya kazi. Hii kazi ya kubomoa mali ya watu si kazi ya askari kulinda. Kuna kazi ambayo inatakana askari wetu wafanye, kupigana na Al-Shabaab na kulinda Wakenya wengine ambao wanavamiwa na uhalifu. Lakini sasa hawa askari wamekuja hapa kutetea uhalifu.
Katika ujumbe wake, Raila ameishtumu vikali serikali akisema ubomoaji wa nyumba ni uovu ambao rais aliapa kupambana nao mwezi Julai mwaka jana.
It is October 2023 and a human tragedy is unfolding before the eyes of Kenyans under Ruto's watch and his loud silence. In fact, order. What has gone on here in Mavoko these past few days is not just inhumane, it is also ungodly. What is going on here is forced eviction, the exact crime Ruto promised to bring to an end in July last year.
Akilalamikia ubomoaji uliofanyika bila ilani, ameahidi kuwasaidia wakazi kupata haki yao endapo suluhu haitapatikana.
This brutality will not go unchallenged. This brutality will have to be answered for and accounted for. If the government does not act, we will help the people to act.
Civil society strongly condemn the ongoing illegal and forced evictions as they grossly violate the right to shelter and housing, which is enshrined in Article 43 of the Constitution of Kenya. These illegal evictions prevail notwithstanding human rights that are in, human rights standards that are enshrined in the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, the African Charter on Human and People's Rights, and our very own Constitution.
Mihimili miwili ya taifa, idara ya mahakama na bunge la taifa, pia imelaumiwa kwa kutozingatia haki na kutetea maslahi ya wananchi. Ubomozi unaoendelea umeingia siku ya tano leo, huku mamia ya wakazi eneo la Athi River wakiachwa bila makao. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.